Kwanza niwakaribishe sana, lakini awali ya yote niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Msese Kwakwa, wanapendelea kuniita MC Kwakwa. Karibuni sana na tumewaita hapa kwa dhumuni kubwa haswa kwa ajili ya usaili wa uzinduzi wa shindano la Miss Dodoma 2021 kupitia kampuni ya Nicarex Limited Company Tanzania. Hivyo tunawakaribisha sana, bali lengo na dhumuni wana Dodoma na Watanzania waweze kufahamu kwamba shindano la Miss Dodoma mwaka 2021 liko tayari kwenye kikaango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linafanya vizuri zaidi, na haswa kwa sababu ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, kamati imejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na haswa zaidi labda nitoe tu lai kidogo kwa wasichana ambao sasa ndo tunawahitaji zaidi katika tasnia hii ya urembo, waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwamba wanawake wanaweza na wasichana wanaweza. Tunaona kwamba hata Tanzania imeandika historia kwa mara ya kwanza kuongozwa na rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake ndio nguzo ambayo inaweza ikasababisha tukaweza kutoka sehemu moja kama taifa kwenda sehemu nyingine. Bila kuzungumza mengi sana, niweze kumkaribisha sasa mkurugenzi na mwandaaji mkuu wa tamasha hili la Miss Dodoma mwaka 2021 Mr. Alex Nikitas. Nimkaribishe kwa ajili ya kutoa mustakabali vizuri na mustakabali kamili, na baadaye atamkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni mlezi wetu pia wa Miss Dodoma na Miss Morogoro aweze kutoa machache kwa sababu ni kiongozi, ni mbunge wa viti maalum Morogoro. Kwa hiyo nimkaribishe Mr. Alex Nikitas kwa ajili ya kuzungumza na kutoa mustakabali kamili kuhusiana na shindano hili na usaili huu wa Miss Dodoma 2021.
Jina naitwa Alexander James Nikitas, ni mwandaaji wa Miss Dodoma pamoja na Miss Morogoro. Kabla hatujaendelea na mashindano ya Miss Dodoma, tungependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wadau ambao walikuwa wakitusaidia kwa miaka mingi katika swala la urembo, wakitudhamini na kutusaidia kwa mawazo, kuwapa tuzo, kwa sababu hizo tuzo zitaonyesha shukrani zetu kwa kazi zao ambao walikuwa wakitusaidia katika shindano hili ya mashindano ya fainali ya Miss Dodoma 2021. Kutakuwepo na mashindano mbalimbali, kutakuwepo na taji la Miss Talent, Miss Photogenic, Top Model na kuna mataji ambayo kwa ajili ya kwa wale ambao wanaelezea project zao. Kwa hiyo wote tutapitia katika mlolongo huo ili kufikia fainali ambayo itahitimisha siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 2021. Sasa hivi tunafanya usaili wa wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na hapa naomba kuna baadhi ya warembo kutoka wilaya ya Kondoa pamoja na wilaya ya Chemba. Hao ni usaili ambao umefanyika, ambao wameshiriki katika wilaya ya Chemba na wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo tutaendelea katika wilaya ya Chamwino, baadaye tutamalizia wilaya ya Dodoma mjini ambayo itajumuisha washiriki kutoka chuo kikuu cha UDOM, vyuo vya Hombolo, Mipango, ndio tutahamisha katika wilaya Dodoma mjini.
Ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau mliojitokeza hapa, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza ninapenda kutoa shukurani kwa serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuona bado upo umuhimu wa tasnia hii ya urembo kuendelea kubakia hapa nchini kwetu, kwani ni jambo la faraja sana kwa vizazi vyetu. Lengo ya kuweza kufikia hatua hii. Napenda jamii itambue kuwa tasnia ya urembo na mitindo imekuwa chachu katika kuwajengea mabinti kuwa na jamii wenye kutegemewa wawapo katika mashindano haya. Mabinti hujengewa uwezo wa kijasiriamali, kijamii na kitamaduni, hivyo kuwafanya kuwa mabalozi wazuri wa jamii zetu za Tanzania kwa ujumla, ambapo mabinti hawa wamekuwa wakishiriki katika huduma za shughuli za kijamii, maendeleo katika jamii na kuwa mfano bora wa kuigwa. Napenda kuwahamasisha viongozi mbalimbali wa taasisi Binafsi na serikali, hususan wabunge wenzangu, wafanyabiashara, vyuo vya uandishi wa habari na wadau mbalimbali katika jamii kuwasaidia mabinti katika tasnia ya urembo na mitindo kwa kupitia michango mbalimbali ya hali na mali ili kuwawezesha kuendelea tasnia hii ya urembo na mitindo nchini na kuweza kufungua fursa mbalimbali kwa mabinti wetu. Nikiwa kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waomba wabunge wenzangu kuchangia tasnia hii ya urembo na mitindo, kwani inatoa ajira kwa mabinti zetu pamoja na kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zinazofanywa na serikali yetu ya Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Nichukue nafasi hii kuiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha tunatangaza utalii au vyanzo mbalimbali vya utalii vilivyopo katika taifa letu ili kuweza kuongeza na kuchangia pato la uchumi wa nchi yetu. Ombi langu kwa warembo na wanamitindo, mara mmalizapo mashindano yenu ni vyema sana mkajikita katika maeneo ya utalii ambayo yamekuwa hayapewi kipaumbele ili muweze kuyatangaza na kuongeza wingi wa watalii wetu wa ndani kuja nchini kwetu, lakini pia kuongeza thamani ya pato la taifa letu. Tanzania tuna maeneo mengi ya utalii ambayo Mungu ametujalia. Mfano mzuri, mkoa wangu wa Morogoro, tunayo maeneo mbalimbali ya utalii ambayo bado hayajapewa nafasi kubwa ya kuyatangaza, kama vile eneo la Kiansi, wilaya ya Kilombero, kuna vyura wanaozaa. Tuna eneo la Choma Waterfall, manispaa ya Morogoro, kuna msitu wa Mwalimu Nyerere Morogoro vijijini. Hivyo tunawakaribisha sana, kwani ninyi mna dhamana kubwa ya kutangaza utalii uliokuwepo katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, napenda kuwahamasisha vijana wa kike nchini kuchangamkia na kushiriki katika mashindano ya urembo na mitindo, kwani tasnia hii imekuwa chachu kubwa katika kufungua fursa mbalimbali kwa mabinti wengi, na sisi ni mashahidi wakubwa, kwani tunayo mifano ya warembo mbalimbali ambao wamepata fursa mbalimbali za uongozi, kibiashara na katika sekta mbalimbali katika jamii kupitia urembo na mitindo. Hivyo basi, rai yangu kwa mabinti wajitokeze na kushiriki katika mashindano haya.